Kumekuwa na sintofahamu nyingi baada ya kocha mkuu wa kikosi cha Congo kutangaza baadhi ya wachezaji ambao yeye anawahitaji kwenye michuano ya kirafiki siku za hivi karibuni. Kumekuwa na maneno mengi sana huko mtandaoni na kumekuwa na sintofahamu nyingi, watu wakiwa wanajiuliza maswali mengi kuhusiana na kikosi cha Congo kutangazwa na kocha mkuu wa kikosi hiko. Wengi walishangazwa baada ya kutoka majina ya wachezaji walioitwa kwenye kikosi hiko cha DRC Congo, baadhi ya wachezaji wanaokipiga katika kikosi cha Young African hapa Tanzania na baadhi wanaokipiga kwenye kikosi cha Simba Sports Club ya hapa Tanzania. Baadhi ya wachezaji wanaokipiga kwenye kikosi cha Young African wao pia hawakuweza kutajwa hata mmoja kuitwa ndani ya kikosi hiko. Kumekuwa na sintofahamu nyingi baada ya mchezaji beki wa kikosi cha Wekundu Msimbazi Simba baada ya kuitwa kwenye kikosi hiko cha Simba. Henock Inonga Baka ndiye mchezaji wa kwanza kuitwa katika wachezaji wote wanaocheza katika ligi ya Tanzania, ligi ya NBC Premier League. Kumekuwa na sintofahamu nyingi baada ya Henock Inonga Baka kuitwa ndani ya kikosi hiko cha Congo. Baadhi ya wadau wanasema kwamba Congo kama vile wamempendelea Inonga Baka Enoch kwamba uwezo wake ni uwezo wa kawaida. Baadhi ya wadau pia wakiweza kumfananisha Yannick Bangala ambaye anakipiga kwenye kikosi cha Young African na Inonga anakipiga kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Baadhi ya wadau wanasema kwamba uwezo wa Banka Inonga Henock ni uwezo wa kawaida sana, hawezi kumzidi Yannick Bangala. Ni kutajia tu kikosi ambacho kilichoitwa kwenye taifa hilo la nchi ya Kongo kwa haraka haraka tu ni kwa upande wa magolikipa Joel Kiansumbua, Lionel Mpasi Nsanzu, Siadi Bagio. Kwa upande wa mabeki Boka Isaka Chadrack, Bope Bokadi, Malvele Idumba Fasika Nathan, Cape Town City ya Afrika Kusini na Enoch Banka Enonga, huyu akipewa kwenye kikosi cha Simba Sports Club ya hapa Tanzania, na Kalulu Godion kutoka French Lorient ya kule nchini Ufaransa. Masuaku Arthur anakipiga kwenye kikosi cha Bedixes ya Toulouse. Mbemba Manchanseli anakipiga kwenye kikosi cha Olympique Marseille kutoka kule nchini Ufaransa. Mokoko Amale anakipiga kwenye kikosi cha Difaa Al Jadida kutoka kule Morocco. Kwa upande wa viungo kwenye kikosi hiko cha Kongo, baadhi ya wachezaji walioitwa kwenye kikosi hiko kwa upande wa viungo, Basti Samuel anakipiga kwenye kikosi cha Burnley Offense kutoka kule Angleterre, Bongonda kutoka kwenye kikosi cha Sadix Xpade, Kayembe Edo, Kebano Nesiekie, Lilepo Makabi, Mika Miche, Montosoli Samuel na Ngoma Luamba Fabrice kutoka kule kwenye kikosi cha Kuwaiti kule katika falme za Kiarabu. Lusamba Androdi kwa upande wa forward, Akolo Chadrack, Bakambu Kinzumbi, Elia Malango, Muleka Jackson, William na Mvumba Kantompa Silas. Wengi walikuwa wanajiuliza sana baada ya forward ya kikosi cha Young African Fiston Kalala Mayele kutokuhusishwa kwenye kikosi hiko cha Kongo. Wanasema kwamba baadhi ya forward walioitwa kwenye kikosi hiko cha Kongo, kwani Fiston Mayele uwezo wake ni mzuri, na kwa nini hakuitwa kwenye kikosi hiko cha wachezaji wa taifa katika taifa hilo la Kongo. Baadhi ya wadau wakiwa wanamfananisha uwezo wa Katompa kwenye kikosi hiko cha Kongo na uwezo wa Fiston Kalala Mayele ni uwezo ambao ni uwezo wote wanaofanana. Kwa nini Fiston Kayele hakuitwa kwenye kikosi hiko cha Kongo? Na wengine wakiwa wanafananisha uwezo wa Yannick Bangala na mchezaji wa klabu ya Simba Inonga Banka Henock, kwamba kwa nini naye pia ameitwa kwenye kikosi hiko cha Kongo na kwa nini Yannick Bangala hakuitwa kwenye kikosi hiko cha Kongo.
Uwezo wa kocha, yeye ndiye aliyeona kwamba Inonga atamfaa kwenye mapigano yake kwenye kikosi cha taifa ya nchini Kongo, na kwa nini Yannick Bangala yeye hakuitwa kwenye kikosi hiko. Kwenye kurasa wa Instagram wa ENONGA BANKA, mchezaji wa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba anayekipiga katika taifa hili la Tanzania kwenye ligi kuu ya Tanzania Bara, ligi ya NBC Premier League, kwenye kurasa wa Instagram wa Enoch ENONGA BANKA amesema kwamba kwa nini wachezaji wanaokipiga kwenye ligi ya Tanzania, ligi ya NBC Premier League, kwa nini hawakuitwa kwenye kikosi cha Kongo? Yeye ametoa madhaifu kwa wachezaji hao ambao hawakuitwa kwenye kikosi hiko. Na ukumbuke kwamba baadhi ya wachezaji wanaokipiga hapa katika ligi yetu ya Tanzania, ligi ya NBC Premier League, ni wachezaji kadha wanaokipiga kwenye taifa hili la Tanzania. Yannick Bangala anakipiga kwenye kikosi cha Young African, bila kumsahau Kalala Fiston Mayele naye pia anakipiga kwenye kikosi cha Young African. Jesus Moloko naye pia ni Mkongo, lakini vile vile anakipiga kwenye kikosi cha Young African, bila kumsahau Tuisila Kisinda naye pia anakipiga kwenye kikosi cha Young African. Hawa wote ni Wakongo, lakini unajiuliza tu swali kwa haraka haraka, kwa nini hawakuitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Kongo? Inonga ametoa sababu kwa nini hawa wachezaji wanne hawakuitwa kwenye kikosi hiko cha Kongo. Sababu ya kwanza ya Inonga kusema kwamba hawajitumi kwenye timu zao za vilabu, kwani wao mpaka timu ikifanya vizuri na wao wanaonekana, endapo timu ikiwa imefanya vibaya wao uwezo wao unakuwa hauonekani. Kwa hiyo ndio sababu ya Inonga kuitoa kwamba hawa wanakuwa hawajitumi kwenye vilabu vyao wanavyovicheza. Hii ndio sababu ya beki wa klabu ya Simba Enoch ENONGA BANKA kwamba yeye ameitwa kwenye kikosi hiko cha taifa ya Kongo kwa sababu yeye anajituma kwenye kikosi cha Wekundu Msimbazi Simba, ambao yeye ni beki tegemezi kwenye kikosi hiko cha Simba. Haya ni maneno aliyozungumza Inonga kwenye kurasa yake mwa Instagram kusema kwamba baadhi ya wachezaji wanaokipiga katika vilabu vya hapa Tanzania hususan klabu Young African hawa wanakuwa hawajitumi. Ndipo kocha mkuu wa kikosi cha taifa ya Kongo yeye hakuona na sababu ya kuwaita wachezaji hao. Hii ni Ink Media, popote pale ulipo Tanzania na nje ya mipaka Tanzania, unaweza kutufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Tunapatikana kupitia Ink Media TZ, lakini vile vile usisahau kutembelea kwenye website yetu www.inkmedia.co.tz kwa habari zinazojiri Tanzania na zile ambazo zinazojiri nje ya mipaka ya Tanzania, bila kusahau subscribe kwenye YouTube channel yetu Ink Media TZ kwa ukurasa wetu mama wa YouTube ili kuweza kwa kwanza kupata update mbalimbali zinazojiri Tanzania na zile ambazo zinazojiri nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni Sports Update ya Ink Media. Mimi naitwa Mpekuzi.com.